Aliweka mahali si pasawa. 11 inasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sijui kama mpaka hapo tumefuatilia. Tunaona Gideoni alikuwa amejificha, manake kulikuwa na vita, na Gideoni akajificha, manake vita vilikuwa vimepamba moto. Na hapo 12 tunaona malaika wa Bwana akimtokea na kumwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Lakini anayeitwa shujaa sasa hiyo ako kwa vita. Praise the Lord. Hello, hebu tusemezane, tumesoma maandiko sote. Anayeitwa shujaa na kuna vita, shujaa anafaa kuwa wapi wakati wa vita? Anafaa kuwa vita, anasaidia vita huko, anapigana. Lakini huyu ni Gideoni amejificha, na wakati amejificha, malaika wa Bwana ndio huyu amekuja na akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone vile Gideoni alifanya. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo hayo yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, si ya Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Gideoni sasa amejificha, malaika wa Bwana amemkuta. Tunaongelelea kuhusu kuweka our but mahali pasa ile, lakini naweza kufanya hivi, lakini naweza kumtolea Mungu, lakini uchumi ni mgumu. Naweza kuomba, lakini niko nasikia usingizi sana. Naweza kufanya hivi, lakini. Na sasa tunaona Gideoni ndiye huyu anaanza kushangaa, anamuuliza malaika, huyu Mungu unasema yuko pamoja na sisi, ako wapi? Na kuna haya yote ambayo yametukumba. Bwana Yesu asifiwe. 14, Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli kwa mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona sasa Gideoni ameleta ile lakini hajaileta directly. Mungu amemtuma, ashaambiwa wewe ni shujaa. Haleluya. Although hajasema lakini Mungu, lakini hapo hizo visababu tayari amepeana hiyo but, hiyo lakini inatosha. Ameanza kupeana lineup ya zile disadvantages ambazo zinamfanya hawezi kufanya kile Mungu anamwambia aende akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona anamuelezea, anapeana sababu, anasema wao kwao ni maskini, yeye ndiye sijui mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona Gideon began with his but in the wrong place. Bwana Yesu asifiwe. The Israelites had disobeyed God and so he stopped protecting them. Hiyo ndio background. Their enemies defeated them. The Israelites were hiding. Hallelujah. Sasa Gideon's story begins with him hiding.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo Gideoni analetwa saa ile watu wamejificha, kuna vita. Sasa hapo ndio tunaanza kuambiwa kuhusu Gideoni ambaye amejificha, na tunaona four parts. Haleluya. But ya kwanza ni gani? Haleluya. Ukisoma hiyo 6:15 ndio hiyo ya kwanza, lakini ya Gideoni ya kwanza ni gani? Ndio hiyo anamwambia Bwana, "E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?" Haleluya. Ni mara ngapi tunauliza Mungu maswali? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupatia mandate, tushapewa hilo jukumu na tunaanza na maswali. Kwa hivyo Gideoni alianza pia na maswali, na ukisoma hadithi ya Gideoni, he turned out to be a mighty warrior. Alibadilika na kubomoa madhabahu. Kwa hivyo hata wewe kama bado uko pale kwa lakini, nakwambia tu utatoka. Geukia jirani yako mwambie utatoka pia kwa lakini. Haleluya. Watu wengi unapata wanakosa kutumikia Mungu kwa sababu wameamua kukaa kwa lakini. Na wacha tuone huyu Gideoni hii lakini yake alikujaje kuiweka mahali panafaa. Kwa hivyo tunaona lakini yake ya kwanza ni "I am the least." Yaani the least ni kumaanisha yeye anaambia Mungu, mimi sitoshi. Haleluya. Mara nyingi tunapenda kujiona hatutoshi. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika assignment za Mungu tunaona hatutoshi. Haleluya. Lakini wacha tukatafute kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Ukifika pale saa hiyo unaweza kila kitu. Hata wengine unaenda kutafuta kazi unasema kazi yote nipe. Ukiulizwa ni kazi gani unaweza kufanya, unasema yote, hata yoyote, hata ya kuosha choo. Haleluya. Unasema tu yoyote. Eh? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Hata mwingine karibu aseme hata kuosha watu miguu. Haleluya. Lakini ikifika huku kwa Mungu, kwa nini lakini zinakuwa nyingi? Wapendwa, tunakuwa na lakini nyingi. Na nimekwambia si wewe peke yako, hata mimi nishaikuwa hapo kwa lakini. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona Gideoni, hata ukiangalia Musa alikuwa na lakini zake. Haleluya. Kwa hivyo hapa.